Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni. Kwa uhakika, nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital, leo siku ya 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Serikali imeliagiza shirika la umeme nchini TANESCO kukata huduma za nishati ya umeme kwa wateja wake wote nchini ambao wamelimbikiza madeni ifikapo Agosti 30 mwaka huu. TANESCO inadai madeni sugu zaidi ya bilioni 370, ambapo taasisi za umma zinadaiwa bilioni 307 huku wateja binafsi wakidaiwa bilioni 69.7. Agizo hilo limetolewa leo Agosti 17, 2020 na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani wakati akikagua miradi ya huduma za umeme vijijini REA katika wilaya ya Siha na Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo ametoa siku 14 kwa wadaiwa binafsi na mashirika ya umma kuhakikisha wanalipa ankara hizo. Aidha, Dr. Kalemani pia ametoa siku 7 kwa mkandarasi anayetekeleza mradi wa REA wilaya ya Siha kuhakikisha amekamilisha kufunga umeme vijiji viwili vilivyobakia na kwamba endapo atashindwa kukamilisha achukuliwe hatua. Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene amevitaka vyama vya siasa nchini kuhakikisha wanachokifanya hakileti uvunjifu wa amani katika kipindi hiki cha uchaguzi. Pia amelitaka Jeshi la Polisi kusimamia amani na utulivu kuanzia polisi kata, wilaya mpaka mkoa ili kuwadhibiti watu watakaoleta fujo na wasisubiri mpaka Inspekta Jenerali wa Polisi aseme. Akizungumza katika kikao cha kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma, Simbachawene amesema mtu au chama chochote kitakacholeta vurugu lazima adhibitiwe. Amesisitiza kuwa nchi hii ina maana zaidi kuliko siasa, haiwezekani kusikia watu bado wanakufa kwenye harakati za uchaguzi. Mkutano wa 40 wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umefanyika leo Agosti 17. Rais Magufuli amehudhuria kutoka Chamwino mkoani Dodoma. Katika mkutano huo, Rais Magufuli amekabidhi wenyekiti wa SADC kwa Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi, ambapo Rais Magufuli alikabidhiwa wenyekiti huo Agosti mwaka jana kutoka kwa Rais wa Namibia Dr. Geingob. Mkutano umefanyika kwa njia ya video na umeongozwa na Rais wa Msumbiji baada ya kupewa wenyekiti.
Ninayo furaha kubwa kukabidhi wenyekiti wa jumuiya yetu kwa ndugu yangu ambaye pia ni rafiki mkubwa wa Tanzania, Mheshimiwa Filipe Nyusi, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji. Nina matumaini makubwa chini ya uongozi wake, kutokana na uzoefu alionao yeye binafsi pamoja na nchi yake, atatoa mchango mkubwa katika kushughulikia baadhi ya changamoto nilizozitaja, na hasa kwa kuzingatia ule usemi wa wahenga usemao maisha huanza baada ya miaka 40. Hivyo basi, kwa kuwa jumuiya yetu imetimiza miaka 40, nina uhakika sasa tunaanza kuona maendeleo kwa kasi zaidi. Kwa upande wetu sisi Tanzania, kama ilivyo ada, tunaahidi kumpa mwenyekiti mpya ushirikiano wa kutosha. Mungu ibariki SADC. Mungu ibariki Afrika. Thank you very much. Merci beaucoup. Muito obrigada. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kauli mbiu ya mkutano huo ni miaka 40 ya kuimarisha amani na usalama, kukuza maendeleo na kuhimili changamoto zinazoikabili dunia. Wiki iliyopita, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi alizishukuru nchi 16 wanachama wa SADC kwa namna walivyoshirikiana na Tanzania kufanikisha ajenda muhimu za kikanda. Watu wanne kati ya 10 wamefariki baada ya kubanwa ndani ya gari dogo aina ya Costa iliyokuwa ikitokea Mbezi, Dar es Salaam kuelekea Morogoro katika ajali iliyotokea katika eneo la 88 asubuhi Agosti 17. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbard Mutafungwa amesema ajali hiyo imesababishwa na kukatika kwa tela la gari ya mizigo Scania iliyokuwa imebeba tumbaku. Amesema katika harakati za kuokoa majeruhi 6 walipelekwa hospitali ambapo wanaendelea na matibabu, huku wengine wanne waliokuwa katika hali mbaya wamepoteza maisha mchana huu. Serikali imepiga marufuku watoto wenye umri chini ya miaka 18 kufanya biashara yoyote ile na kwamba wanatakiwa kuwa shule. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wakuu wa wilaya wameelekezwa kuhakikisha kwenye maeneo yao hakuna mtoto anayefanya biashara kwenye kituo cha mabasi na maeneo mengine. Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadier General Marco Gaguti ameongoza wakazi wa manispaa ya Bukoba na viunga vyake katika mapokezi ya meli ya New MV Victoria iliyofanya safari yake ya kwanza kutoka Mwanza. Akizungumza asubuhi ya leo na Mwananchi katika bandari ya Bukoba, amesema kuwa wakazi wa mkoa wa Kagera wanapaswa kujivunia juhudi za serikali baada ya kurejesha huduma za usafiri wa meli. Meli hiyo ina uwezo wa kubeba abiria 1200 na tani 200 za mizigo. Mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Simba na mahasimu wao klabu ya Yanga wanatarajiwa kuvaana Oktoba 18 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni moja ya mechi kali na ya kihistoria kwenye msimu ujao wa mwaka 2020-2021. Kwa mujibu wa ratiba ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2020-2021 iliyotolewa na bodi ya ligi nchini, imeonyesha kuwa katika raundi ya 7 vilabu hivyo vikongwe vya Simba na Yanga vinakutana. Msimu ujao wa ligi timu zitakazoshiriki zitakuwa 18. Na hii ni Sura ya Tanzania kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.